Hello guys, katika video ya siku ya leo tutatengeneza mchanganyiko ambao utakusaidia kuondoa rangi tofauti tofauti kwenye mwili wako. Kama una weusi kwenye magoti au kama ni mapaja au kama ni kiwiko, sehemu yoyote ile ambayo ina rangi tofauti na rangi ya mwili mzima, utatumia huu mchanganyiko, utakusaidia kupata rangi moja. Naweza nikaongea kidogo katikati ya video hii, kwa hiyo kuwa makini zaidi katika kuangalia hatua kwa hatua. Hakikisha unaangalia video hii kuanzia mwanzo hadi mwisho ili uweze kupata matokeo mazuri, usije ukakosea kitu hata kimoja. Ukiwa una swali lolote, tafadhali niulize sehemu ya comment. Na kama umekutana na hii channel kwa mara ya kwanza, karibu sana. Naitwa Joan Thomas na hii ni channel ambayo huwa tunaweka masuala yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Na siku ya leo tutaangalia upande wa ngozi. Kama unahitaji zaidi video za aina hii, hakikisha una like video hii. Video ikiwa na like nyingi, nitajua mnazihitaji kwa wingi na tutatengeneza zaidi video za aina hii. Okay guys, na hakikisha una subscribe na kubofya kengele itakayofuatia ili upate taarifa kila mara ninapoweka video mpya. They are so boring, these people today. Well guys, tuanze kutengeneza mchanganyiko wetu. Katika kuandaa mchanganyiko huu utahitaji chombo au kifaa cha kuchanganyia, na vitu ambavyo tutavitumia, kitu cha kwanza tutatumia manjano. Utatumia kijiko kikubwa kimoja kupima hayo manjano. Mimi nimetumia hiki kidogo, kwa hiyo nitaweka viwili, na unaweza kuongeza kiasi kulingana na uhitaji wako sehemu ambazo utapaka huu mchanganyiko. Na pia kitu kingine ambacho tutatumia limao. Utatumia limao moja, na kama umetumia manjano mengi zaidi basi utatumia malimao mawili. Na ambacho tutakifanya, tutachukua juice ya hiyo limao, na hii juice yetu tutachanganya na haya manjano kwa urahisi kabisa. Ukishachanganya huu mchanganyiko wako, baada ya kuandaa mchanganyiko wako sasa utaupaka sehemu yeyote ambayo unataka iwe na rangi moja. Nitaonesha mfano kwa kupaka magoti ili uone namna gani unatakiwa kupaka, na kuna namna mbili za kupaka. Kwa hiyo unaangalia mpaka mwisho. Baada ya kupaka kila sehemu, na sasa hakikisha unaanza kuscrub. Utafanya hivi kwa dakika 5 hadi 10. Baada ya kuscrub kwa dakika 5 hadi 10, unaweza ukaacha sasa pakakauka. Baada ya dakika 30 utasafisha. Lakini njia nyingine ya pili ya kupaka, utatumia limao kupaka na kuscrub eneo ambalo unataka liwe na rangi moja. Well guys, na hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukaondoa weusi sehemu ambazo zina weusi uliopitiliza, lakini pia unaweza ukatumia kuondoa vidoa vyeusi vyeusi vya chunusi au kitu chochote ambacho kinaleta rangi tofauti kwenye ngozi yako. Kwa sababu gani tumetumia limao? Ni kwa sababu limao limesheheni vitamini C ambayo inasaidia katika kuondoa melanin iliyozidi maeneo ambayo uta apply huo mchanganyiko. Lakini pia tumetumia manjano kwa sababu manjano yana antioxidant ambayo inasaidia katika kung'arisha ngozi, katika kuondoa melanin ambazo au pigment ambazo zimezidi kwenye hiyo sehemu ambayo tutapaka, na pia inatumika kwenye kuondoa chunusi na vidoadoa vyote ambavyo sio rafiki kwenye ngozi. Unashauriwa kupaka hii kila siku mpaka pale utakapopata matokeo ambayo yatakuridhisha. Lakini pia tofauti na huu mchanganyiko ambao tumeuandaa leo, unaweza ukaandaa mchanganyiko mwingine wa kutumia maziwa. Utatumia kijiko kimoja cha huu unga wa manjano, na utatumia kijiko kimoja cha juisi ya limao, na utatumia kijiko kimoja cha maziwa. Utachanganya mchanganyiko huu kama tulivyochanganya huu ambao umeuona leo, na utakuwa unapaka eneo ambalo unataka liwe na rangi moja na sehemu nyingine ya mwili wako. Well guys, ukiwa una swali usisahau kuuliza sehemu ya comment, najibu maswali yote. Na kwa wale ambao watahitaji program za kupunguza uzito, program bado tunaendelea kuzitoa. Hakikisha unanitafuta kupitia namba yangu ya WhatsApp, na unaponitafuta WhatsApp ni kwa matumizi ya program za uzito tu. Maswala yote ya ngozi najibu kupitia YouTube. Well guys, bye bye, tuonane katika video zijazo, nawapenda sana.